Wote watambua Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo.
Mwanzo nimeona muhtasari ukiwa na 300, lakini mwisho wa siku nimeona tuna wanachama takriban 600. Ni mwanzo mzuri. Tuendelee kuhamasisha walimu wenzetu waingie kwenye SACCOS hii. Nataka niwahakikishie sehemu pekee ambayo unaweza ukapata mkopo kwa riba ndogo, lakini riba unaweza kuijadili ikashuka, ni kwenye SACCOS ya kupata elimu. Lile swala la elimu liendelee, at least tupate wanachama wengi kadri tunavyoweza. Kwa maana kwamba kama tuna uwanja na kama bajeti ya kujenga inahitajika kiasi gani, tunatarajia vyanzo gani. Kwa ujumla nipate tu taarifa ili na mimi nijue naweza tutashirikiana pamoja. Nimesema mimi ni mwalimu, kwa hiyo ningependa katika muda nitakao kuwa hapa basi angalau hata ofisi ya SACCOS ikamilike, niache historia katika wilaya ya Kishapu. Kama sheria zinaruhusu, basi ningetoa rai kwa bodi kuona kama mnaweza mkaruhusu wajumbe wengine kutoka kwenye kada zingine. Yaani kama mtu ni mtumishi wa ushirika anataka ajiunge tayari. Basi nimefurahi kumbe hilo lilishafanyika. Kwa hiyo bodi iko makini sana, maana ninachokisema wao washanitangulia mbele zaidi. Kwa hilo naomba niwapongeze kwa dhati na muendelee kuwa wabunifu kuhakikisha kwamba SACCOS yetu inasimama. Na kwa mwelekeo huo ninafarijika na naamini kwamba mmeteua bodi ambayo ni makini, kwa sababu vitu vingi vinaonekana kufanyika kwa wakati. Niwaombe tu rai, nimeona ripoti yenu ya mkaguzi aliyekagua hesabu zetu. Jitahidini kwa kiasi kikubwa kufanyia kazi changamoto alizozibainisha. Siku zote matumizi ya fedha zinapokaguliwa lazima kutakuwa na hili na lile, lakini kazi kubwa inayotakiwa kufanyika ni kufanyia kazi changamoto zilizobainishwa. Taarifa ya ukaguzi haimaanishi wizi, maana mtu asipoelewa anaweza akaona ripoti akafikiri ni wizi. Kinachokaguliwa ni kuangalia kama taratibu zimezingatiwa na kama kuna sehemu tumekwenda ndivyo sivyo, tuna sababu mkutano ni wa kwenu. Ndio nirudie kuwapongeza kwa kuhudhuria, japo sina hakika. Akidi ulisema ilifika ngapi katibu? Kwa hiyo ni kama nusu. Basi ni vizuri kila mwanachama aone umuhimu wa kuhudhuria kwenye mikutano ya mwaka, kwa sababu hapa ndipo tunapopitisha maamuzi. Sawa jamani? Niwakumbushe misingi ni uhuru na uwazi katika wanachama. Kwa maana kwamba kila mwanachama yuko huru na wanachama uko wazi kwa kila mtu kuhudhuria, lakini kunakuwa na uongozi wa kidemokrasia, kwa maana ya democratic member control, kwamba mkutano wetu huu na uombea baraka tele, na yale ambayo tutayapitisha basi yakasimamiwe na hatimaye umoja wetu na ushirika wetu ukawa wa mafanikio. Nawashukuru sana.